Hivi wewe ungekuwa ni wewe umelima hivi afu unafanyiwa hivi ungelizika? Ha? Nakuuliza wewe nijibu. Ungelizika haya mambo ya hovyo unayafanya namna hii? Sasa nyie tulikuwa tunawatafuta nyie. Siku zote tulikuwa tunawatafuta. Wewe unataka kushindana na serikali? Unatembea usiku unakuja kulisha kwa maksudi usiku. Si ndio? Kwa hiyo wewe uko juu ya serikali. Unafanya haya ni mauaji unajua. Hutofautiani na muuaji wewe. Mtu amelima, ametumia nguvu kubwa namna hii, amewekeza namna hii. Wewe kwa maksudi unakuja usiku unafanya mambo ya hovyo namna hii. Uko juu ya serikali. Kwa hiyo ulifikiri hatutokupata?
Sasa nilikimbia.
Ndio nakuuliza, unanijibu mimi hivyo?
Sijakimbia. Ng'ombe anapasua zizi usiku, amekuja huku.
Anapasuaje sisi usiku?
Kama hivyo amekuja hivi.
Kwa hiyo wewe ni jeuri.
Sio jeuri, mimi nimekuja hapa kuangalia sehemu ng'ombe waliokula.
Nyinyi mnafanya mambo ya hovyo kila siku, mnafanya mambo ya hovyo. Mmeona OCS kiburi hichi? Kinatokea wapi hichi kiburi? Kwa nini asipasue mchana aje apasue usiku? Hawa wanafanya mambo ya hovyo kila siku. Sasa mimi naagiza kwanza nichukue nitamke, kwa sababu hii ni tabia. Kila siku wanafanya mambo haya. Wameona mchana tuko makini sana, sasa wameambizisha tabia ya usiku ya kuja kuonea wakulima na kuwatia hasara namna hii. Hili ni tatizo la kiusalama. Tukiliachia namna hii, maana yake tunakwenda kupeleka njaa. Sawa eh? Sisi wote tunaonekana mapaka kwao hao. Kwa sababu haiwezekani tumeweka tumedhibiti mchana, sasa wameamua kuja usiku. Na wanakuja kwenye mashamba ambao wanajua kabisa maisha ya wanamvomero yako hapa. Alafu wanakuja kuchezea kwa makusudi. Sasa agizo la kwanza ni kwamba kwa sababu wao wamejiona wamebadilisha mbinu, wanatujia usiku, na nyie lazima mbadilishe mbinu za kuwashughulikia. La kwanza ni kupeleka waendesha mashtaka, si mnao kule, wapeleke ombi maalum mahakamani la kutaifisha mifugo, sababu linawezekana.
Wapo.
Kama wao wanatufanyia hivi, manake lazima na sisi tumpelekee hakimu ombi maalum la kutaifisha mifugo yote inayotembea usiku na kukutwa kwenye mashamba ya wakulima. Ni kutaifishwa, hakuna msamaha.
Kwa jina naitwa Canon Charles Peter Pangapanga, ni mwenyekiti wa UWAWAKUDA, yani ushirika wa wakulima wadogo wadogo wa mpunga, skimu ya umwagiliaji Dakawa. Tumekuwa na changamoto kipindi kirefu ya wafugaji kuingiza mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima. Kwanza hili shamba ni linamilikiwa la ushirika na lina hatimiliki, ni farm number 5/3. Kwa hiyo hata mtu yeyote akiingia kwa jinai, akiingia bila idhini ya mwenye kaingia kwa jinai. Kwa hiyo sheria ya ardhi bado inamkataza, sheria ya umwagiliaji kwamba mifugo ikiharibu miundombinu vile vile kavunja sheria, lakini na sisi sheria ya kwetu kwa maana ya sharti yetu au katiba yetu inazuia kwamba hili eneo ni la kilimo, haihitajiki mifugo ya aina yoyote kuingia humo, kwa sababu kuna miundombinu iliyotengenezwa kwa gharama kubwa. Kuna mifereji hapo, unaona tu ili tuta, lakini kuna mfereji ukiambiwa huu ulivyoharibika, gharama ya kuutengeneza utashangaa. Na mkulima ili avune lazima miundombinu yote iwe sawa sawa ya kuingiza maji, na wanapohitaji treatment nyingine wanatoa, wanapunguza maji, miundombinu kila upande iwe sawa sawa, na hiyo ndio inayoharibiwa. Na hii ukijani huu ndio unaovutia mifugo. Na haya maeneo yote katika hiki kijiji hakuna sehemu ya wafugaji, wanakuja tu kuvunja sheria. Kwa hiyo na sisi tunahitaji serikali itusaidie, na tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa maagizo aliyoyatoa na kama tamko la serikali. Na sisi tunaahidi kutoa ushirikiano mzuri tu kwamba tunahitaji kuwa na amani. Kwa hiyo hao wanaovunja sheria basi watachukuliwa hatua, na mkono wa serikali ni mrefu.
Mimi naitwa Taifa China. Mimi ndo mwenye ng'ombe hao, ng'ombe 20. Wametoka usiku, wameelekea huku. Huku maeneo ya maplotini. Wamebomoa zizi. Wakaja wakaingia huku kwenye mazingira ya mashamba huku. Kwa hiyo ndo hivyo, ila tulivyokuja sijui kuna tathmini ya kuja kuangalia shamba. Mimi kama mimi bado sijaona sehemu ng'ombe ameingia. Mimi ndo nipo hapa, sijaona bado sehemu ng'ombe ameingia. Ng'ombe zangu mimi zinakaa huko, hili ndo mfereji, sijui ng'ombe ametoka ameingilia wapi. Mfereji ndo huu hapa kote mpaka kule mwisho. Sasa ng'ombe hao sijui wameingilia wapi.
Wewe ulisema kwamba mifugo yako imevunja Sasa unasema kwamba
Sasa
Sijajua ni mashamba ya ndani kule.
unasema.
Ila maana maprotini si ndo haya kama hivi hatuoni makanyagia ng'ombe. Sehemu ng'ombe akiingia hata wawili hapa lazima uone sehemu aliyokula hata wawili. Sasa mimi sioni. Sioni kabisa. Hata makanyagia ng'ombe sioni. Hata mmoja tu akiingia hapa lazima wajue wameingia. Ila mimi nahisi ng'ombe ameingia mashamba ya nje kule ndo.
Usiku wa kuamkia leo, yani saa 7 za usiku, tukashangaa kelele huku. Kuna mzee anaitwa mzee nani? Mzee Morisi akawa akituita huku, jamani, ng'ombe zinaharibu mahindi, ng'ombe zinaharibu mahindi. Sisi baada ya kutoka tukashangaa humo kote ng'ombe tupu, eneo letu hilo lenyewe lote lina mahindi, lakini ng'ombe zimejaa, yani zizi zima lipo humo. Sasa si kutoka humo, zile ng'ombe zikawa zimeinuka hivi, zinakimbia, zimevuka huko. Sasa tumezikimbiza, kwa bahati mbaya hatujaweza kujua zimeelekea wapi, lakini zile ng'ombe zilikuwa ni nyingi nyingi, yani zinaharibu hazina mwenyewe. Sasa tunaomba labda msaada wenu, kwa kuwa wafugaji na wakulima, nafikiri ikitokea kama tungefuata sheria za mikononi, sijui kingetokea kitu gani.